Habari za muda kama huu tena basi. Karibu tena katika kipindi chako, kipindi kizuri kabisa, kipindi cha Pilau. Neno moja tu, usisahau kufollow kwenye Instagram, Facebook, Twitter na kusubscribe kupitia YouTube yetu. Andika tu @PilauTV. Na sasa hivi basi tunaungana moja kwa moja na ripota wangu, lakini mada ya leo ni kuhusiana, je, vyama hivi vinapata haki sawa bungeni? Shebi Makonde.
Bwana wewe.
Vipi, safi mambo?
Mambo yenyewe safi, yenyewe kusema safi niko gado.
Yani leo umependeza kweli.
Mwenyewe kusema naenda bungeni leo basi nifungue kabati lote, nimevunja kabati bwana wewe.
Basi ni kama ninavyokuona hapo, lakini mada yetu ya leo ni kuhusiana na kwamba je, hivi vyama Shebi, vyama, unajua chama?
Chama nakijua.
Unajua chama?
Vyama chama vyote mimi niko gado najua.
Sio vile vya upatu, sio vya wapi, lakini ni vyama ambavyo vinataka kushika dola. Je, vinapata haki sawa? Na hapo bungeni bwana, nasikia kunapata shika nguo kuchanika hapo.
Bwana wewe nakuambia bungeni kumewaka moto. Mjengo umewaka moto, kutikisika mjengo huko ndani.
Ndio.
Nakuambia kuona watu wakitoka ndani huko wamewatutuza, wametutuza juu kubeba hivi kama mwali anatoka kwenye unyago anatolewa ndani bwana wewe huko ndani huko. Kimewaka chenyewe huko.
Unataka kuniambia kwamba usingekuwepo na pengine na hicho kitambulisho na wewe vile vile leo ungebebwa?
Bwana wewe wakupita hapa mmoja kuja hadi mbele yangu nikanitolea macho uone kunataka kunitutuza na mimi uone Shebi.
Shebi Makonde the Don.
Shebi Makonde mwenyewe kuona lakini Shebi naye ntata nisije nikanitutuza hapa akanitutuza na yeye mimi mwenyewe nikawa nimekaza, kumbe mwenyewe kuogopa huko kusinzia moyo.
Hivi unafikiri kwa nini labda huwa hawa watu huwa wanabebwa bebwa? Maana sio mara ya kwanza, sio mara ya pili, eh?
Bwana wewe wengi walikuwa wakipita hapa kwa maana nikiwasimamisha, bwana wewe njoo nikuulize.
Huyo mwingine huyo kapita.
Bwana wewe huyo kataka kunigonga, unamuona?
Huyo. Yes.
Bwana wewe mwenyewe huyo kumsimamisha bwana wewe njoo nikuulize nini kinatokea ndani huko.
Maana
Wanabishana tu mtu kuongea peke yake. Nikasema ni waache, lakini kinachoonekana humu ndani watu hawaliziki na yale ambayo yanatolewa maamuzi. Unaona?
Okay. Labda wakati mwingine huwa wanamisi kubebwa eh?
Kuna watu wengine kuona kutoka mlangoni, kutoka pale alipokuwa amekaa mpaka kufika mlangoni huko mbali, nataka naye abebwe tutuse kama nzoge kupelekwa nje huko, lakini kuona la watu wenyewe kubebwa, hata mimi mwenyewe natamani kubebwa hapa, natamani nilete manyangalika waje kunibeba na kutatia bwana wewe.
Ndio. Wewe Shebi, acha matata yako. Labda mimi na wewe sasa Shebi, unafikiri hivi vyama huwa vinapata wakati mwafaka kabisa kuweza kupata haki sawa, kudiscuss kitu chochote bungeni pale? Unafikiri ni iko hiyo?
Sijui vizuri humu ndani, maana kuingia humu ndani kula zangu hazijatosha.
Ndio. Ndio.
Unaona?
So umefeli.
Kula zangu tu hazijatosha.
Sawa sawa.
Lakini ninachojua huko ndani watu wanapewa haki sawa, lakini unaona? Ila tu mtu mwenyewe kulidhika kusema hapa na mimi leo
Ndio.
nimepewa haki sawa. Lakini muda mwingine kweli wananyonga hiyo, wananyonga kijanja.
Basi usimalizie basi mpenzi mtazamaji, basi hapa tulikuwa moja kwa moja na ripota wangu ni Shebi Makonde, lakini muda mfupi tutakwenda kwenye mapochopocho, na usisahau basi kulike Facebook, Instagram, Twitter na kusubscribe YouTube @PilauTV. Usitoke. Sasa hivi ni mapochopocho na mada mezani kama ilivyokuwa ada. Je, hivi vyama vinapata haki sawa katika kujadili masuala ya maendeleo ndani ya bunge? Ninaye mwita hapa ambaye ataendesha mdahalo wake huko, sijui leo na nani. Karibu Mwita. Asante sana bwana Bonde bwana. Mapochopocho oye. Kabla sijaendelea, maana yake leo bwana naenda katika mjengo pale. Mjengoni nimempata rafiki yangu, brother wangu. My brother from another mother. Na mimi nilete swaga kidogo, si unajua?
Brother, huyu si mwingine ni mwenyekiti wa kambi, namzungumzia Mheshimiwa Mboya. Atazungumzia ile sekeseke na kubeba beba watu, pengine labda wanakuaga wanachoka, pengine wanakuaga nini labda. Mheshimiwa Mboya, karibu bwana.
Asante sana.
Pole na changamoto kubwa ja. Karibu sana bwana.
Asante sana bwana.
Changamoto bwana. Hivi mheshimiwa, hivi unalichukuliaje hivi wanapataga haki sawa kweli katika kufanya mdaro wa maendeleo?
Naam. Nashukuru sana katika hili. Nashukuru sana kwa maana ya kwamba nimeweza kuitwa mahala hapa nikiweze kuzungumzia. Tumekuwa tukinyanyasika kweli. Kama utakumbuka, ni mara zote tumekuwa
Subiri kwanza, nenda direct kwamba mnanyanyasika kwa ripe, maana hivyo hivyo mnataka hapo.
haki haitendeki.
Kivipi?
Yale ambayo yanakuwa yakisemwa na sisi yanachukuliwa kama ni uvunjifu wa nidhamu, lakini maneno hayo hayo yakisemwa na upande wa pili, basi wameongea jambo la kujenga taifa.
Aro. Una uhakika gani kwamba kama wakizungumza watu hawa nakwenda hivi, wakizungumza hawa nakwenda hivi? Lakini hebu twende kwa tarafu, sio simtetei mtu mtazamaji, eh? Tutakwenda kote, tutapiga kote sehemu ndefu. Twende, eh?
Kama utakumbuka vizuri, tumekuwa tukiendesha mijadala yetu kwa namna ya upendelevu kabisa,
Ndio. Unasema?
kwa namna ya upendelevu kabisa. Naomba nikazie hapo.
Okay, twende.
Tumekuwa tukifanya hayo, na tunapoona endapo upendelevu huo unaendelea kutokea, tumekuwa tukitoka nje ya bunge.
Very good. Sasa brother, okay, achana na masuala hayo sana. Nataka niulize hivi wewe ulishawahi kubebwa bebwa hivi? Manake hii trend ya kubebwa mnaipenda hata katika lile ni chama unalotoka wewe. Ulishawahi kubebwa?
Huyo ni nani hata hajaribu kunigusa na kunibeba mzoga mzoga kama vile? Ni nani? Unaona? Kwa hiyo mimi nataka nikuambie, nimekuwa nikijenga hoja na hoja zangu mara zote nimekuwa nikizijenga.
Very good, nimeshakuelewa. Hivi kuna wakati fulani hauhisi kwamba kuna watu huwa wanatafutaga kiki tu, labda mnakuwaga na appointment zenu, labda mnaamua tu murianzishe tu labda mure katika ile mjengo ili mradi mwende mkarichi appointment zenu, eh?
Sitaki kurejea mambo makubwa ambayo wengi wanakuwa wayasikia.
Amtafute kiki. Unanipata vizuri? Subiri kwanza brother. Sasa mimi swali langu moja tu ambalo ili linanikereketa katika moyo wangu. Unajua nini? Hivi kuna wakati mwingine kwa nini labda mnatokaga nje? Hebu short and clear tujibu. Tunatoka nje kwa sababu ya hivi. Hebu jibu.
Nataka niliweke sawa hilo.
Ndio.
Tumekuwa tukitoka nje, tuwaache wayafanye yale ambayo wao wanaona ni sawa.
Unafikiri kwamba kutoka nje wewe kwako ni sawa? Moja tujibu moja tu.
Ni sawa na ni haki yetu kufanya hivyo.
Na kwa nini sasa mnatoka nje? Je, wananchi wamewatuma kwenda kutoka nje?
Wananchi ambao tumekuwa tukiwawakilisha, wananchi ambao tumekuwa tukiwawakilisha bungeni, tunapokuwa tukiwatetea, serikali yao imekuwa ikiona sisi ni wavunjifu wa nidhamu.
Swali langu kwanza, kutoka nje ndio kuta hivi, to run away from the problem is a way of solving the problem. Alafu juzi kati hapa nimesikia mnachanganyana changanyana kwamba kuna baadhi ya wanaotoka kwako eti mmelipwa ili kuweza kutetea makampuni yanayotuibia nje, si ndio?
Ni
We jibu kwanza swali bwana.
hilo kwanza nalisikia kwako.
Ah, mnarisikia kwangu. Sasa mimi remenifikijeje huko? Brother Mboya. Kila la heri bwana. Brother nimemkaba vya kukabika bwana. Okay, mapocho pocho oye. Mambo ndio yalikuwa moto moto. Bonde, kazi kwako. Basi karibu tena basi, kama unafungulia TV yako especially Clouds TV basi hapa mada sasa hivi ni tunaelekea kibarazani na mada ni ile ile tu eh? Mada ni kwamba je, hawa watu wa viongozi wanapata haki sawa ya kudiscuss maswala kule mjengoni? Na hapa tunaungana naye Jembe, karibu sana Jembe.
Asante bro.
Mambo vipi?
Fresh, fresh kabisa, fresh.
Ya, unavijua vyama
Amani. Vyama chama langu lipo unalisemea hapo.
yani vyama hivi hasa vya vinavyotaka kugombea dola.
Ah, vyama vya siasa.
Yeah, ndio.
Hivyo navipata fresh.
Yeah, sasa karibu sana mzee wa busara, karibu sana.
Asante sana. Mimi nashukuru sana kwa sababu naipenda sana hii mada. Maana juzi aliyotokea juzi sitaki kuzungumza mengi sana. Asante.
Karibu sana mama mstaafu kutoka Mjengoni.
Asante sana. Yaani leo katika sehemu Waswahili wanasema kwamba mfupa umegonga Nini? Kisu kimegonga mfupa. Kwa hiyo leo ni sehemu yake ya kujimwaya mwaya. Nataka niwafafanulie moja badala ya jingine.
Okay, sawa sawa, asante sana mama. Naona kabisa leo tunapata mambo mazuri sana kwa sababu mhusika wa mjengoni yuko hapa. Basi tunaenda kwa Jembe. Jembe, mada yetu kwamba unaonaje kule mjengoni wale viongozi wa siasa wanapata kweli muda mwafaka na wanapata haki sawa za kudiskasi mambo yao?
Swala la mjengoni eh? Swala la mjengoni fresh.
Ndio.
Mimi kwa sababu nini unajua?
Sawa sawa.
Kule mjengoni na washikaji zangu hawa Sugu na mwingine Prof.
Nani na nani tena? Okay, sawa sawa.
Ushaona? Wala nikiwapigaga simu wananiambia fresh kwa sababu wakijaga kitaa wana drive mandinga yale mandinga yao ya ushafahamu.
Yes.
Wananipiga lift washikaji wangu.
Okay, sawa sawa. Kwa hiyo huwa na enjoy.
Lakini wakijaga siku nyingine wanakuwaga wachungu.
Kwa nini sasa hapo?
Hawana chochote siku hizi.
Okay, sawa sawa basi. Karibu sana mzee sana, karibu sana.
Mimi nasema hivi kwanza. Nimeliona lile sekeseke la juzi. Na mimi nataka niseme kwamba kuna wakati fulani kwamba kuna unbalanced. Nizungumze hivyo Kiingereza. Kwamba nafikia wakati fulani mambo yako sawa, lakini kuna wakati mambo yanakuwa magumu sana.
No.
Ukimwangalia kwamba kuna watu wanabebwa mule ndani, mimi kama ukinibeba kama vile na hivi unapenda kuvaa nzuri, sijui natarajia nini sasa.
No, no.
Sasa naomba watu wabebwe kwa nidhamu, maana mkatazama pale, lakini na nyinyi sasa nidhamu iwepo. Wanapata haki sawa. Kuna wengine labda mwingine siwezi nikajua labda kamisi, labda mwingine ana appointment, labda mwingine labda ile hali anaizoea tu ya kuwasha moto vile. Lakini mimi ninavyoona kuna wanapata haki sawa, lakini explanation, maana ni Kiingereza na mimi nasoma kidogo, maelezo yao wakati mwingine yanakinzana hivi. Kwa hiyo hapa ndio panakuwa panaleta mkanganyiko, lakini nisitake kuongea sana kwa sababu mdahalo endelea, nitaendelea kuchangia tu hapa.
Okay, basi karibu sana mama.
Mimi nataka niseme kwamba kitu kimoja, watu mule ndani nasisitiza kwamba lazima wawe na nidhamu. Mimi huwa nimekaa muda mrefu sana tokea kipindi kile ulimbeba msaba yule nani yule nani yule wa Mbeya. Mheshimiwa nani mzungu susugu walimbeba. Lakini sasa kinachomtumisha sana ni kwamba wale wakati mwingine nidhamu wanapata haki sawa, nidhamu inakuwa haifuati mkondo wake. Na mimi nizungumze tu hivyo. Kwa mfano humu ndani kuna kijana wangu huwa anaye hafuati nidhamu. Na we tulia kwanza,
Nimetulia, nimetulia.
sijakutaja nakwambia.
Nani kijana?
Oho, nakwambia sasa. Wewe kwani ni kijana peke yako? Hawana nidhamu.
Kijana wewe, kijana wewe, endelea kijana wewe mkubwa.
Mimi ni kijana, wewe nakuhusu kwani? Hapo watu wengine bwana. Kwa hiyo vijana kama hawa, kuna wakati hata kama vile hakuna polisi wa kuwabeba juu juu, mimi nitalipia. Lakini mgongo changu kipo, naweza nikalipia tu. Kwani kumbeba huyu na hii afya yake hii haiji.
We, wembamba wa treni, wembamba wa treni.
Subiri kwanza, subiri kwanza amalizie, subiri kwanza amalizie.
Shakosea hapo, wembamba wa reli treni inapita.
Subiri kwanza amalizie, subiri kwanza.
Ndio hivyo tu kwamba haki iko sawa. Mimi niko hapa natetea mpaka dakika mwisho. Haki iko sawa. Ndio hivyo tu.
Asante sana. Basi Jembe, uko unasemaje Jembe?
Yaani nasikia uchungu kinoma.
Nini?
Nasikia uchungu. Shanaelewa? Kwa sababu nini? Bi mkubwa kaongea hapo, alikuwa anaanza fresh mtiririko wake. Lakini mwisho wa siku
We nani mkubwa wewe mtoto? We mtoto wewe nidhamu wewe.
umetajwa bi mkubwa, sorry.
Sasa humu ndani kuna wewe.
Bi mkubwa basi mimi leo.
Alafu wewe Jembe, haya majani yako naye kunywa wewe, sijui unakunywa sijui unavuta, sio mazuri.
Unajua leo. Shanaelewa. Bonde bonde mshike kwanza bi mkubwa huyo. Mshike.
Wewe Bonde, subiri kwanza. Mimi hata mimi mwenyewe leo mara na nusu majani unayotumia nashangaa vile viroba vimeshakatazwa, lakini naona kana wewe unavuta kisirisiri, wewe unakunywa kisirisiri. Na ndio maana nasemaje hivi, na muunga mkono yule mheshimiwa aliyosema kwamba hawa watu wapimwe akili. Na Bonde humu ndani kuna watu wanatakiwa kupimwa akili kabisa.
Shamona?
Jamani, naomba mtulie jamani, mbona mnakuwa hivyo kama si watu wazima?
We mzee tulia, mimi mziki wake bi mkubwa na uweza.
Wajembe, simama, unamsikiliza anavyozungumza.
Basi naona mjadala hapa bado tu ulikuwa unaendelea, na ili basi kuendelea kufuatilia mjadala huu usisahau kulike page zetu Facebook, Instagram, Twitter, andika tu @PilauTV, na vile vile kupitia YouTube yetu unaweza uka subscribe, ni ile ile Pilau TV.
Na mimi hapo hapo kwa sababu biashara ya matangazo. Na mimi katika Facebook unanifollow vile vile Jembe Pilau.
Okay.
Utakuta mama nondo nimetoa nondo.
Sasa na mimi mbona hujaniuliza jamani, mimi Mama Kinda, umo umo.
Na wewe toa.
Jamani, kama ambavyo tumeshasikia mdahalo ulivyokuwa mjengoni, kumeshakuwa na drama. Yaani hii sio mara ya kwanza na sio mara ya pili.
Sasa sijui ni kwa sababu upande mmoja unakuwa labda unaonewa au ni vipi. Lakini nisiseme mengi, tumkaribishe mkuu tuone ana maoni gani.
Kuna wakati mwingine lazima tuwe na ngozi ngumu. Unapochaguliwa kuwa kiongozi, kuna mengine yanauma na mengine yanakuwa magumu kweli kweli. Ni sawasawa leo hii nikasema kwamba kutokana na kundi la watu fulani kunisema mimi eti niondoke State House ambapo wananchi walinichagua kwa kura zao. Sasa hii moja kwa moja hata wale wa mjengoni, mnapokuwa mnataka kuwakilisha mambo ya maendeleo, lazima muangalie ni jinsi gani mnavyoweza kukabiliana nayo. Kuna wakati mwingine mtu anaweza akatoa neno gumu akatukana, na hata sisi wengine tunaweza tukatukanwa huku tukachorwa mpaka vikatuni. Kuna wengine wa upinzani wanatoaga mada nzuri kweli, nitawaita siku niweze kuwapongeza zaidi, lakini siwataji ni wakina nani. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asanteni kwa kunisikiliza.